Gilly Bonny Online TV.
Mwanaharakati wa muda mrefu katika mitandao ya kijamii anayeishi kule nchini Marekani, Mange Kimambi amekosoa vikali hatua ya vyama vya upinzani ya kumkosoa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika andiko lake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Mange Kimambi ameonyesha kukerwa na matamko na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na vyama vya upinzani, na anaonyesha wazi kwamba anamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Na kusomea kama alivyoandika. Kwanza ameweka video fupi ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumzia swala la chokochoko zilizoanza kusikika hivi karibuni, Rais Samia akisema kwamba zipuuzwe. Hasa Mange anaandika, mama usiwe na wasiwasi, hivyo vichokochoko vimeanzia Twitter na vitaishia huko Twitter. Mimi wapinzani na waelewa wai wanafanya wanayofanya, hiyo ndo ajira yao, bila kufanya hivyo watakula wapi? Seriously, I'm all for freedom of speech na freedom ya kuandamana and so forth. Ila hata Marekani rais huwa anatoa vitisho kama hawa, vitisho kuwa kama tutaandamana kwa shari jela zitatuhusu. Tena kipindi kile cha tunaandamana kuhusu George Floyd kulikuwa na kafi, ikifika saa 12 jioni kila mtu awe ndani, atakayekutwa nje anabebwa na polisi. So sioni baya alilosema Mama Samia, maana wengine wanatishia sijui kuwasha moto. As long as wakiandamana kwa amani poa. Ila pia nimeelewa shida ya wapinzani na wanaharakati wa Twitter haikuwa Magufuli, shida yao ni CCM as whole. Mimi swali langu ni moja tu, what makes them better than CCM? Kama kuna nilichojifunza kipindi cha Magufuli ni kwamba CHADEMA na CCM wote wali enable Magufuli. Kina Halima Mdee wanafanya nini bungeni sasa hivi? Walitokea chama gani? Si CHADEMA. Sasa what make CHADEMA any better than CCM? I swear to God, siwaelewi kabisa wapinzani. Yaani kila kitu huyu mama anachofanya bado hawamtaki. I say hata awabebe mgongoni bado wataendelea. Hata hivyo katiba mpya ije, hata hiyo katiba mpya ije, watatafuta jambo jingine, ila ndo ajira yao, they have to. Hata hapa Marekani, hata Biden alijikwaa upinzani. Upinzani wanafanya bonge issue, ndio wanasiasa walivyo. Mimi nilichojifunza ni kuvote for a person, not for a party. I wish Tanzania tufike sehemu kama Kenya ambapo chama chochote kinaweza kushika madaraka, ila wapinzani haya mambo ya kutaka vurugu all the time yatawakosti na yatafanya tuchelewe kufika huko. Mimi nasema hivi, tusimame na rais wetu, kaonesha nia ya kuleta demokrasia na uhuru toka day one. Hatoweza kuweka mambo yote sawa in 3 months, but at least she is trying. Katoa watu jela, kaachilia habari, mengine bado, ila ndo anapoelekea. Kwa taarifa yenu, sitaki teuzi yoyote na wala sina mpango wa kurudi kuishi Tanzania. Ningekuwa mtu wa kusifia rais ili nipe teuzi, ningemsifiaga yule Msukuma aliyekuwa anapenda kusifiwa. Naongea what I know is right. Kungekuwa na uonevu wowote ule unaofanywa na huyu mama, ningemsema wazi. Baada ya andiko hilo la Mange Kimambi, kuna mtu mmoja anaitwa J Maudaku hapa, naye ametia komenti yake hapo. Anamwambia pia hiyo kauli ya mtakaa ndani na watoto wako msijue chakula kinatoka wapi, wameitafsiri vibaya. Wametafsiri kukaa ndani jela. Mama kamaanisha vurugu zikianza, wewe na watoto wako mtakaa ndani, yani mtajifungia ndani msijue chakula mnatoa wapi, maana nje kutakuwa na machafuko, wakati wao watakaoleta hayo machafuko na familia zao wanajua watatoa wapi chakula kipindi cha machafuko. Sasa mwanzo haya yote ni nini? Jana Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani Morogoro katika mwendelezo wa ziara yake ya kikazi alizungumza na wananchi waliosimama kumsikiliza, na miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kuhusiana na ishu ya watu ambao wameanza chokochoko.
La mwisho ni kuwaomba tuendelee Kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee.
Ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na viongozi wao Mbowe, Tundu Lissu na wengineo wanaendesha kitu wanachokiita kutaka katiba mpya katika mitandao ya kijamii na hata katika mikutano mbalimbali ambayo CHADEMA wameifanya hivi karibuni. Swala la katiba mpya imekuwa ni ajenda kubwa sana katika mikutano yao hiyo, wakiwahutubia wananchi wao.
Tunasema uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa kuwategemea watu wale wale kwa staili ile ile na kutegemea majibu tofauti. Haya ndio mambo ya msingi tumwambia Samia Suluhu Hassan, mama, tunataka tukutane tuzungumze. Tukishazungumza kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa nchi hii, then tunaweza kufikiria kama chama sasa turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna mwafaka tumeshauweka kuhusiana na haki zetu katika uchaguzi. Sasa leo chama hiki hakiwezi kuwa mateka wa mtu mmoja. Misimamo ni misimamo na imenyoka kama moto. Zanzibar mmekuja na mgombea, tunauliza jamani, Zanzibar hivi hiki chama kila mmoja akaamua kufanya maamuzi, hiki ni chama cha siasa tena? Yaani Pemba mkafanya maamuzi yenu, Unguja wakafanya maamuzi yao, Mbeya wakafanya maamuzi yao, Bawacha wakafanya maamuzi yao, Bavicha wakafanya maamuzi yao. Kuna chama hapo? Ni hivi ndugu zangu, hiki chama kinaongozwa na katiba. Katiba. Na katiba ya CHADEMA imesheheni kweli kweli, inatoa haki nyingi sana. Na tunapozungumza katiba, katiba ndio muswafu wetu. Mafunzo yote ambayo Waislamu mtapatiwa, ndugu zangu, ninyi mnajua lazima yametoka wapi? Kwenye Qur'an tukufu. Uongo? Hali kadhalika kwa Wakristo, mswafu wao ni Biblia. Sasa sisi kama familia ya CHADEMA tunasema mswafu wetu kama familia ya CHADEMA, kila mmoja na dini yake, lakini sisi kwenye chama tunakutana kwenye katiba ya chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.